Kamili. Msongamano wa magari jijini Dar es Salaam umesababisha gari la zimamoto kuchelewa kufika katika eneo la Kinondoni Biafra kuzima moto unaosadikiwa chanzo chake ni stoo ya magodoro iliyoshika moto baada ya umeme kukatika na kurudi. Mwandishi wetu McDonald Molel amefika katika eneo la tukio na hii hapa ni hali halisi ya tukio hilo.
Nilikuwa nimekaa pale, umeme ulikuwa hamna. Nimekuja tangia saa 10 nimekaa pale, umeme ulikuwa hamna, umekatwa. Lakini baada ya umeme kurudi, nadhani pale kuna vitu walikuwa wameacha vikooni. Baada ya umeme kurudi, nadhani kuna kitu fulani ambacho ndo kimesababisha hii shoti ya umeme. Lakini kuna baadhi ya vitu vilikuwa vimeachwa vikooni mule ndani, kwa sababu hivi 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 tu umeme hata kama ungerudi kwa kasi isingesababisha hii kitu.
Nilikuwa hapa nje wakati umeme umekatika, uliporudi na ikiwa ulirudi kwa ghafla. Unaona, uliporudi kwa ghafla katumia kama dakika 5 hivi. Unaona, tukaona shoti umeme unawaka taratibu taratibu. Unaona, ulipowaka umeme taratibu taratibu ndio tukaona unazidi kuendelea kuwaka kwa spidi.
Chanzo cha huu moto ni baada ya umeme uliporudi ndio zikatokea cheche. Zilipotokea cheche zikashika kwenye godoro. Ile godoro liliweza kushika moto, ndio moto kazuka mpaka sasa hivi. Hakuna jitihada zote zinazofanyika kwa ajili ya kuokoa watu. Tumepiga simu zima moto, sasa hivi ni dakika 40 mpaka dakika 45, hapana zima moto wala chombo chochote kilichofika hapa.
Nyuma yangu ni jengo ambalo linaendelea kuteketea kwa moto kama jinsi ambavyo unaendelea kuona, lakini ukiangalia kuna nyaya mbili pale za kutoka kwenye nguzo ya TANESCO na zinaendelea kuwaka moto pia. Nyumba hii inakisiwa kwamba ilikuwa ni store ya magodoro. Umeme ulikatika, baada ya umeme kurudi ndipo tukio hili la moto kuwaka likawa limetokea, na mpaka sasa hakuna kitu chochote kilichookolewa. Ni zaidi ya dakika 45 tangu tukio limetokea, hakuna cha gari la zima moto na wala kitu, hakuna chochote kinachoendelea mpaka sasa. Vitu vyote vinaendelea kuteketea humo ndani. Naitwa McDonald Molel Masa kutoka Star TV, Dar es Salaam.